Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I believe that the thousands of women here,
Ninaamini kwamba maelfu ya wanawake hapa,
our voices should roar
sauti zetu lazima zigurume
until heaven suspends agenda to focus only on this convention.
hadi mbingu zikasimamishe kila biashara, zikatilie mkazo katika kongamano hili.
So can I get a witness in the house? Praise the Lord.
Nipate mshuhuda kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say women, praise the Lord.
Nasema wanawake, Bwana asifiwe.
Remember, we are Pentecostal.
Kumbuka sisi ni Wapentekosto.
So there is a Pentecostal hallelujah.
Kwa hivyo kuna haleluya ya Kipentekote,
There is a Pentecostal amen.
kuna amen ya Pentekote.
So if you wouldn't mind,
Usipojali,
I need a revived amen.
nahitaji amen iliyo na ufufuo,
And I need a revived hallelujah.
na nahitaji haleluya iliyojaa uvuvio.
Please be on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want our hallelujah to knock on the door of heaven.
Nataka haleluya yetu ikabishe milango ya mbinguni.
Praise the Lord.
Haleluya!
We will do it one more time.
Tutaifanya mara nyingine tena.
When women scream,
Wakati wanawake wanapopiga sauti,
hell panics.
jehanamu inatetemeka.
When women release the voice,
Wakati wanawake wanaachilia sauti, shetani lazima atetemeke,
Satan trembles. Because whenever we speak,
kwa sababu wakati tunaponena
we birth life.
tunaanza kuzalisha uhai.
And if I know that from this convention,
Na najua katika kongamano hili
life is about to be birthed.
uzima lazima ikazaliwe.
So once again,
Hivyo mara nyingine tena,
give me a revived amen.
unipe amen iliyo na uvuvio.
And hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya!
Makofi, makofi kwa Yesu, makofi, makofi kwa Yesu.
Makofi, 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 makofi. Makofi kwa Yesu.
Shangilia, shangilia.
Shangilia Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Pigia Yesu vigelegele.
Hallelujah. Yes, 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 yes.
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
That's the sound of revival.
Sawa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
That's the sound of revival.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sauti ya uvuvio.
That's the sound of revival.
Sauti ya ufufuo.
That's the sound of revival.
Hiyo ni sauti ya ufufuo.
That's the sound of revival.
Hiyo ni sauti ya ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you have your seat, I want to say a big thank you
Kabla mpate viti vyenyu, nasema shukrani kuu
to Reverend Kenneth Mbalaya, the GS.
kwa kasisi Reverend GS wetu.
I want to say thank you for allowing me to share the podium with Pentecostal Assemblies of God.
Nasema shukrani kwa kuniruhusu kushiriki madhabahu na kanisa hili la Kipentekote.
It is not every church
Sio kila kanisa ambao wanathamini neema juu ya wanawake.
that appreciates the grace upon women. And so when I see one,
Hivyo nikiona mmoja ninawapigia saluti.
I salute them. I also want to thank Reverend Lydia Wanija.
Na pia nishukuru Kasisi Reverend Lydia Wanjia, Wanjia, kiongozi wetu wa kina mama, makofi kwake.
Yeah, Wanjia, our director. Yes, give her a round of applause.
Yupo pale nyuma.
And I have seen generals of God are here, men and women.
Na nimeona majenerali wa Mungu waume kwa wake kutoka Zambia, Uganda, Kenya, Tanzania, watumishi wa Mungu ambao wametumika mbele yangu, na wapeeni saluti.
From Zambia, from Uganda, from Kenya, from different places. Ministers of God that have ministered before me. I salute each one of you. I also came with some of my children.
Nimekuja pia na watoto, baadhi ya watoto wangu
They travel anywhere I go with me.
wanaenda popote ninapoenda,
But because you are a multitude, you have swallowed their presence.
lakini kwa sababu nyinyi ni wengi mmemeza uwepo wao.
Some are at the gate.
Kwa hivyo pale
Some are there at the desk selling books.
wale ambao wako pale nyuma,
Some are taking photographs because we need to.
wengine wanapiga picha pale nyuma.
Forgive me.
Nisamehe.
You need to understand my style.
Asante.
So we will run, but I'll wait for you.
Asante. Thank you.
Some are taking photos and videos
Kwa hivyo wale ambao wanachukua video na picha
Because wherever we go,
Maana popote tunapoenda
we let the world know what God is doing in Kenya.
tunataka ulimwengu ikajue kinachoendelea Kenya.
Kenya is the headquarters of God.
Kenya ni makao makuu ya Mungu.
Kenya is the hub of revival.
Kenya ndiyo tumaini la uvuvio. Hey, wa Kenya,
Tell me where else you can gather thousands of women like this except in Kenya.
niambie ni wapi Afrika unaweza kusanya maelfu ya wanawake hivi?
So we need to blow our trumpet as Kenya.
Kwa hivyo lazima tupaze sauti ya tarumbeta.
So immediately after this,
Kwa hivyo basi, baada ya haya,
if you go to my social media platforms,
ukienda katika kurasa zangu za mitandao,
Pastor Esther Obasike,
Mchungaji Esther Obasike katika Facebook, uende Instagram, uende TikTok,
Facebook, Instagram, TikTok, you will see what is happening here after now.
utaona yanayoendelea hapa sasa.
So you can follow me on my social media.
Mnaweza nifuatilia katika mtandao wangu.
You can go to Instagram, follow me there, follow me on TikTok, follow me on Facebook, subscribe on my YouTube.
Enda kwa Instagram, nifate pale, nifate TikTok, nifate Facebook, ukaweze kusubscribe, kujisajili.
I'm on LinkedIn.
Niko pale pia LinkedIn, niko kwa OX, ako X popote anajisukuma pale kwa ajili ya kusudi.
I am on X. Anywhere they develop, I push myself inside for one purpose. This gospel of the kingdom shall be preached to every creature until the end comes.
Injili ya ufalme itahubiriwa kwa kila kiumbe hadi mwisho ufike.
So once again, celebrate all the graces in the house.
Hivyo basi, mara tena, shangilia neema iliyo ndani ya nyumba.
Finally,
Mwishowe,
when the mass choir came out
wakati kwaya hiyo kubwa ilikuja hapa
with the traditional music
na zile ngoma za kitamaduni na nyimbo
and our traditional instruments,
na mitambo yetu ya kitamaduni,
what I saw in the realm of the spirit
nilichoona katika ulimwengu wa roho ni siku ambao Mariam aliongoza sifa wakivuka bahari ya Shamu.
was the day that Miriam led the praise as they crossed the Red Sea. I felt that grace.
Nilihisi hiyo neema.
Prophetess Miriam
Nabii Miriamu
raised an altar of worship
aliinua madhabahu ya ibada
after she saw the power of God,
baada ya kuona nguvu za Mungu, na akaongoza Israeli kwa ajili ya kuabudu Mungu aliye mkuu.
and she led Israel to worship the Almighty God. That's what I saw.
Hiyo ndio nimeona
The revival that is happening
uvuvio ambao unafanyika hapa Afrika, ulimwengu itaongozwa na wanawake.
in Africa, in the world, shall be driven by women, by women, by women that are filled with the Holy Ghost.
Shangilia Yesu. Itaongozwa na wanawake ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
That's why we are here.
Na ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa.
That's why we are here. The second thing I saw as they sang,
Jambo la pili nimeona wakiimba mahali hapa, niliona
I saw the days of Billy Graham when thousands gathered in stadiums to receive the Lord, the gospel, and to be filled with the Holy Ghost.
siku za Bill Graham, evangelist mkubwa, ambao wakienda maelfu waliunganika kwenye uwanja ili wapokee injili na wajazwe na Roho.
And I say in our time, it will be us, the female Billy Grahams,
Nikasema kwa wakati wetu itafanyika hivyo, wamama watakuwa kama Bill Graham, wanawake
women that will turn the city, turn nations, turn continents upside down, and change systems, change structures for the glory of God.
ambao wataenda kwa miji, wakienda kwa mataifa, wakienda kwa mabara, wakienda kila, wakibadilisha hali kwa utukufu wa Mungu.
Raise your hands to the Almighty God
Inua mikono kwa Jehova Mungu mkuu.
as I lift him on high.
Ninapomuinua juu, Roho Mtakatifu, wakati umefika ili tusikie neno la rema.
Holy Spirit, the time has come for us to hear the Rhema word. I submit myself to you. I submit this altar to you.
Ninajinyenyekeza kwako, nanyenyekeza madhabahu ya kwako, nanyenyekeza umati huu kwako.
I submit this crowd to you. They are hungry.
Wako na njaa.
Holy Spirit, I see what Jesus did in John chapter 6 when he fed the multitude that has stayed with him for 3 days.
Roho Mtakatifu, ninaona yale Yesu alifanya katika Yohana mlango wa 6, wakati alilisha maelfu Ya watu ambao ilikaa naye kwa siku 3, aliwalisha.
He fed them. I see the grace of Jesus walking in this place, in the midst of this crowd.
Ninaona hiyo neema ya Yesu kitembea mahali hapa katikati ya umati huu, na ninauliza ya kwamba tunapoinua ile mikate mitano na samaki wawili kutoka kwa maandiko, kwamba utaizidisha, ukaone kila, ukalisha kila mmoja, ukawadhibitishie na ukawaridhishe, ukaweze kuchukua nafasi yetu, ukaweze kuweka taa yetu mafuta.
And I ask that as we lift up the 5 loaves and the 2 fishes from the scriptures, that you will multiply it, feed everybody, satisfy everybody, quench our thirst, light our oil. And when this convention is over, let it be seen that a new move has started from Kenya through women's movement to the rest of the world.
Na wakati kongamano hili linaisha, wacha ikaonekane ya kwamba mtembeo mpya imeanzia Kenya kupitia mkutano wa mama katika ulimwengu nzima.
Speak to our hearts.
Enea mioyo yetu kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name, we have prayed. And the crowd shouted thunderous amen.
Umati sema amen.
Please have your seat.
Unaweza keti.
The conference theme is called to wail.
Jambo kuu la mkutano ni wito wa kuomboleza,
A call to wail.
wito wa maombolezo.
And our text is from Jeremiah chapter 9.
Jambo kuu ni kutoka Yeremia mlango wa 9.
I will read from 17 to 21.
Nitasoma kuanzia 17 hadi 21.
I will read from 17 to 21.
Nitasoma kuanzia 17 hadi 21.
I read.
Nasoma.
Thus says the Lord of hosts, consider and call for the mourning women, that they may come, and send for skillful wailing women, that they may come. Let them make haste. Let them make haste. Let them make haste and take up a wailing for us, that our eyes may run with tears and our eyelids gush with water. For a voice of wailing is heard from Zion, how we are plundered. We are greatly ashamed because we have forsaken the land, because we have been cast out of our dwellings. Yet hear the word of the Lord, O women, and let your ear receive the word of his mouth. Teach your daughters wailing, and everyone her neighbor a lamentation. For death has come through our windows, has entered our palaces, to kill off the children, no longer to be outside, and the young men no longer on the streets. Today, we'll be looking at the topic, a call to wail.
Leo tutaangalia jambo kuu, wito wa kuomboleza.
Jeremiah chapter 9 is set in a moment of national collapse.
Yeremia mlango wa 9 ni wakati ambapo taifa lilikuwa limeporomoka.
By the time Jeremiah was writing this alarm,
Lakini tunapata Yeremia akiandika onyo hii,
Israel had collapsed.
Israeli ilikuwa imeanguka.
It was a time of national collapse.
Ilikuwa ni wakati taifa limeanguka.
Morally, there was no structure.
Tabia, hapakuwa na mpangilio.
Spiritually, there was deadness.
Hali ya kiroho palikuwa na kifo.
Socially and economically,
Hali ya mahusiano na hali ya kiuchumi, vitu havikuwa viko sawa.
things were not going on well. When you look at Africa today, it appears we are living at the time of Jeremiah.
Unapoangalia Afrika leo, inaonekana tunaishi nyakati za Yeremia.
And I believe that's why the Pentecostal Assemblies of God has called us and summoned us to this meeting.
Na ndio naamini kanisa la Kipentekote limetukusanya kwa ajili ya mkutano huu.
Number one, covenant with God was broken.
Jambo la kwanza, ya kwamba agano na Mungu ilikuwa imevunjika.
Israel were a people that had covenant with God.
Israeli walikuwa watu wenye ahadi na agano na Mungu.
They were a people set apart to serve God.
Watu hao walikuwa wametengwa kumtumikia Mungu.
They were to serve the only true God.
Walikuwa mtumikie Mungu wa pekee wa kweli.
Their God was to be Jehovah and Jehovah alone.
Mungu wao alikuwa kwe Jehova na Jehova peke yake.
They were not to associate with pagans.
Hawangetangamana na wale wasioamini.
They were not supposed to seek for witch doctors and sorcerers.
Hawangefaa kuangalia wachawi na wale wavumbuzi.
They were not supposed to do any diabolic things.
Hawangefaa kufanya mambo yote ya kitamaduni.
God was to remain the only God in their lives.
Mungu angesalia wa pekee aushini mwao.
But at this point in history, Israel had broken their covenant.
Lakini wakati huu katika historia, Israeli wamevunja mapatano yao.
One leg in God, one leg outside God.
Mguu mmoja kwa Mungu, mwingine nje.
One leg in the Bible, one leg in witchcraft.
Mguu mmoja kwa Biblia, ingine kwa uchawi.
One leg in church, one leg in witch doctor's house.
Mguu mwingine kanisani, ingine kwa nyumba za watabibu.
And that's what we see today in the body of Christ.
Na ndio tunaona leo katika mwili wa Kristo.
We have broken the covenant.
Tumevunja agano.
On Sunday, we are in church.
Jumapili tupo kanisani.
On Monday, we are in Waganga's place.
Jumatatu tuko kwa nyumba za waganga.
On Sunday, we are in church.
Jumapili tuko kanisani.
On Saturday, we are in sorcerer's place.
Jumamosi tuko kwa utabibu wa madawa.
We have broken the covenant.
Tumevunja agano.
Number two, at that time, truth had fallen in the streets.
Jambo la pili, wakati huo ukweli ulikuwa umeanguka barabarani.
Truth was no longer celebrated.
Ukweli haukuweza kuthaminika.
Truth was old-fashioned.
Ukweli ulikuwa wa kale sasa.
Truth was no longer acceptable.
Ukweli haikukubalika.
Truth was bitter.
Ukweli ulikuwa mchungu.
Truth was cheap.
Ukweli ulikuwa mwepesi kupata.
Truth was not fashionable.
Ukweli haikuwa na fashoni yeyote.
To speak the truth,
Kunena ukweli,
you are called a foolish Christian.
uliitwa Mkristo mpumbavu.
For you to do things right,
Kufanya vitu vizuri kwako,
you will have no members in your church.
hautakuwa na washirika kanisani,
Because men were eager to hear lies.
kwa sababu wanaume walikuwa tayari kusikiza uongo.
I am describing the generation of Jeremiah.
Ninaanza kuonesha taswira ya kizazi ya Yeremia.
Why God asked for women to be called.
Kwa nini Mungu aliita wanawake waje?
Number three, deception became culture.
Jambo la tatu, uongo ukawa ndio mtindo
In the land of Israel,
katika nchi ya Israeli.
to deceive people was culturally accepted.
Kudanganya watu ili kukubalika kikawaida kitamaduni.
So a Christian can con another Christian,
Hivyo Wakristo wangewalaghai Wakristo wenzao na inakubalika, na watapeana ushuhuda na tutawapigia makofi.
and it is acceptable. And they can give testimony, and we clap for them. A liar
Ule muongo anashangiliwa.
is celebrated. Somebody can stand lying, and people are clapping.
Mtu anaweza simama anadanganya na watu wanampigia makofi.
It became cultural for deception to be celebrated.
Ikawa kitamaduni, ili hali ya uongo ikaweze kushangiliwa.
Number four, violence
Jambo la nne, vile maovu na kufinyiliwa ilikuwa kawaida, ingekuwa mambo ya kawaida.
and oppression were normalized. They were normal things. Today, a boyfriend has killed a girlfriend.
Leo ya kwamba kijana amechumbia msichana amemuua, maisha inaendelea.
Life continues. A husband has killed a wife and killed 7 children.
Mume ameua mke, ameua watoto 7.
Elderly woman has been raped by young people.
Mwanamke mzee amenajisiwa na vijana wadogo, maisha inaendelea.
And life continues. Even neighbors don't care because it's normal.
Hata majirani hawajali, maana ni kawaida.
We are living in the time of Jeremiah.
Tunaishi nyakati za Yeremia.
Number 5, God's people lost their sensitivity to sin.
Jambo la tano, watu wa Mungu walipoteza ile hali ya kujumuisha katika dhambi.
There was no sensitivity
Hawakuwa na udhabiti wa dhambi.
about sin.
Walikuwa wanatenda dhambi lakini hawakujali dhambi.
Consciences were dead.
Ile hali ya hisia ya kugundua dhambi ilikuwa imekufa.
Consciences were dead.
Hisia za kutambua dhambi ilikuwa imekufa.
A man can sleep with another woman
Mwanaume angeoa ama angelala na mke mwingine, lakini haingekuwa kitu cha kushangaza.
that is not their wife and still pick up the microphone, pouring oil on people's heads.
Wangechukua microphone wakimwagia watu mafuta, na washirika wanaona maisha ya mtu huyu sio sawa, na waumini hawajali, wakasema ni maisha ya kawaida.
And the members are aware this man's life is not right. But members don't care because it's a normal life. Members are immoral.
Na wengine wanafanya dhambi.
Pastor is immoral.
Wahubiri ni wazinzi, askofu ni mzinzi, mitume ni wazinzi.
Bishop is immoral. Apostle is immoral. So it's a normal thing.
Hivyo basi ni kawaida.
People stand at the altar, give testimonies that are not true.
Watu wanasimama kwa madhabahu, wanapeana ushuhuda usio wa kweli, na kila mtu anajua ni uongo.
And everybody knows it's a lie. We stand and praise God.
Wataanza kuisifu Mungu, watapaza sauti.
We shout. People still bring the money in church.
Watu bado wanaiba pesa kanisani,
And we know that this is a stolen money.
na tunajua hii ni pesa zimeibiwa, tunaichukua alafu tunasifu Mungu.
We take it and we praise the Lord. Life became
Maisha ilikuwa
dysfunctionality of the covenant.
haikuwa inafanya kazi tena, haikuwa inafanya kazi kulingana na agano.
That was the time of Jeremiah.
Hiyo ilikuwa wakati wa Yeremia.
People stopped weeping over sin.
Watu wakakosa kulia kwa sababu ya dhambi.
That's why Jeremiah said, "Oh, that my head were to be waters."
Na ndio Yeremia anasema, oh, macho yangu yajae maji.
When a man of God says, "I wish my head is water, so that I may weep for Israel," things have become so bad.
Wakati mtu wa Mungu anasema, natamani maji yangu ingejaa, kichwa changu kingejaa maji ili nikalilia Israel. Vitu vimekuwa vibaya sana.
When I got saved in 1984, the day I got saved, I wept like a baby.
Wakati aliokoka mwaka 84, siku aliokoka nililia kama mtoto,
I could not be controlled.
singeweza kudhibitika.
I saw my dirtiness.
Nikaona uchafu wangu, nikaona udhaifu, uchafu wangu.
I saw my filthiness. I was a student in the campus.
Nilikuwa mwanafunzi kwenye chuo, na kuanzia siku hiyo
And at that time, I was the chaplain of the Protestant community.
nilikuwa ninasimamia ibada ya mkutano ya Kiprotestanti kwa chuo, akiwa chaplain ambaye hakuwa ameokoka.
A chaplain that was not saved. I was the chaplain of the entire Protestants in the school.
Alikuwa anasimamia shirika la Wakristo kanisani kama kiongozi, lakini sikuwa nimekutana na Yesu.
But I had never met Jesus. Mine was to preach.
Yangu ilikuwa tu kuhubiri, lakini siku nilikutana naye 88 mwaka,
But the day I met him, 1984, my sins beat me up.
dhambi zangu zilinipiga, nililia kama mtoto.
I wept like a baby. Today, we go for meetings and we wipe people up.
Leo tunaenda kwa mikutano na tunawaacha watu walio.
Nobody is broken before God.
Hamna mtu anavunjika mbele za Mungu.
Nobody goes out broken.
Hakuna mtu anavunjika.
People go out too excited.
Watu wanatoka wakiwa wamefurahishwa tu, wamesisimuka.
I don't have a problem with that.
Sina shida na hiyo, lakini hatuwezi sisimuka, maana kuna kuanguka katika taifa letu.
But we cannot be excited when there is a collapse in our continent. Meetings should not be the same.
Vitu havipo sawa, kongamano hazipo sawa.
Conferences should not be the same. We cannot maintain an emotional status quo in a time of moral deterioration and spiritual collapse.
Hatuwezi dhibiti ile hali ya kudhiaku wakati ya tabia zinaposhuka na hali ya kiroho kumeanguka.
It means our consciences are dead.
Inamaanisha ya kwamba mawazo yetu yamekufa.
And that's why Jeremiah said, "Oh, that my heads were water."
Na ndio Yeremia anasema ya kwamba kichwa changu kilitiwa maji, maana dhambi limefanywa kuwa sawa.
Because sin has been normalized. Deception is our language.
Uongo ni lugha yetu.
People have lost their identities.
Watu wamepoteza kitambulisho chao.
We have systematic corruption in nations.
Tuna ufisadi endelevu kwa mataifa.
This is why Jeremiah made a call.
Na ndio Yeremia anafanya mwito akiita wanawake wa kuomboleza.
Call for mourning women. Don't call me men.
Usiniitie waume, niitie wanawake.
Call women for me. This is not a casual crying.
Hii sio kulia kwa kawaida,
This is not a casual weeping.
sio maombolezo ya kawaida, sio katika maandishi yako.
Note in your notes. This is a prophetic lamentation.
Hii ni kuomboleza kwa kinabii.
The weekend meeting, this conference, is a prophetic lamentation.
Kongamano hili ni kongamano la uombolezi wa kinabii,
It is not a cultural crying.
sio kulia kwa kitamaduni.
So when we talk about wailing,
Tunapozungumzia maombolezi tunazungumzia nini?
what are we talking about? Number one, a spiritual alarm system.
Jambo la kwanza, ya kwamba ni ile alamu ya kiroho.
God is calling us to trigger.
Mungu anatuita tukaweze kuchochea, tukaichochee.
To trigger. Can every woman say trigger?
Sema kuchochea.
I want to hear you loud and clear.
Nataka niwasikie nyinyi nyote.
Trigger.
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 Trigger. Kila mmoja aseme trigger.
Say it in Swahili.
Nataka kila mmoja aseme kuchochea.
Tena. Tena, tena. Tell your neighbor we have come to trigger in Swahili.
Ambia jirani tumekuja kuchochea.
Hold the ear of your neighbor.
Shika sikio la jirani yako. Shika sikio ya jirani yako.
Elegebozondaya balegadara.
Hallelujah, hallelujah.
Mankelebozondaya.
Hallelujah, glory to God.
In Swahili, help me.
Katika Kiswahili
Tell them as they hold their ears.
mnaposhika masikio yenu semeni hivi.
Say, I trigger
Sema ninachochea kwa Kiswahili.
your spiritual alarm.
Ninakuchochea alamu yako ya kiroho.
Shout, are you hearing?
Sema kwa sauti, unanisikia?
Where you see security
Mahali unaona kuna ulinzi katika majengo, kuna kitu kinaita alamu.
in buildings, there's what we call alarm. That alarm
Hiyo alarm
can be triggered.
inaweza chochewa, inaweza chochewa.
Can be triggered. Once it is triggered,
Wakati imechochewa,
it is called panic button.
inaitwa ile ya kuleta mshtuko, ni alama ya mshtuko.
Panic button. It means there is danger.
Inamaanisha kuna hatari, pana hatari, pana hatari, pana hatari.
There is danger. There is danger. There is danger. Everybody wakes up.
Kila mmoja anaamka, majirani wanaamka, askari wanaamka, watu wa mji wanaamka,
Neighborhood wakes up. Askari wake up. Owners wake up. Ladies of Pentecostal assemblies, I have come to trigger
wanawake wa kanisa la Pentekote, nimekuja kuchochea, kuchochea ile alama ya kiroho, alama ya kiroho.
spiritual alarm. Spiritual alarm. There is danger.
Kuna hatari, kuna hatari kwa taifa letu, kuna hatari kwa taifa letu.
There is danger in our nation. There is danger in our nation. Wake up.
Inukeni, amka.
Nobody sleeps comfortably when the alarm is on.
Hamna mtu analala sawa wakati alamu iko on.
What is wailing?
Kuomboleza ni nini?
It is a call to national repentance.
Ni mwito wa taifa kwenye toba,
It is a call to national repentance.
ni wito wa taifa kwenye toba.
We are in this meeting to repent on behalf of our nation.
Tuko hapa kutubu kwa niaba ya taifa letu.
We have broken the covenant.
Tumevunja maagano, tumeendeleza dhambi iwe kawaida.
We have normalized sin. Deception is our language.
Uongo ni kawaida ya lugha yetu.
Truth is scarce in our streets.
Vitu vimeweza kutupwa kwa barabara zetu.
Our consciences are dead to sin.
Dhamira yetu yamekufa.
We are here for national repentance.
Tupo hapa kwa ajili ya toba ya kitaifa.
Number three, it is a summoning.
Jambo la tatu ni wito, ni wito
Summon of brokenness before God.
ya kuvunjika mbele za Mungu.
It is a summoning of brokenness before God.
Ni wito ambao unatuita ya kuweza kuvunjika mbele za Mungu.
Number four, a release of grief that provokes divine intervention.
Jambo la nne ni kuachilia ya kwa maombolezo ambayo inachochea hali ya kuingiliwa kwa kiungu.
So wailing is intercession
Hivyo basi kuomboleza ni ile hali ya maombi ambayo inahusisha dhamira yetu na hata roho yetu.
that involves our emotions and our spirit. Now let me answer you.
Wacha nikujibu.
Why did God call women and not men?
Kwa nini Mungu aliita wanawake sio wanaume?
This is very important.
Hii ni ya maana.
You need to know why you're here.
Unafaa ujue kwa nini upo hapa.
You need to know why you are a woman.
Unafaa ujue mbona wewe ni mwanamke.
You need to know why God is depending on you.
Unafaa ujue kwa nini Mungu anakutegemea.
Number one, women carried the ministry of lamentation in Israel.
Jambo la kwanza, wanawake walibeba huduma ya maombolezo pale Israeli.
In the culture of Israel,
Kwa tamaduni ya Israeli
they had professional mourning women.
palikuwa na wanawake stadi wa kuomboleza.
They were trained to stir grief and awaken communal sorrow.
Walikuwa wamefunzwa wakaweza kuleta ile kuomboleza na wakaweza kuamsha ya ile uchungu ya ndani.
So their jobs,
Kwa hivyo kazi yao
whenever they needed to awaken sorrow or grief in the community,
wakati walitaka kuchochea ama kuamsha ile hali ya huzuni katika jamii, wangeita wanawake wale.
they will call those women. So the way we went to school to study English, to study Swahili, to study biology, to be a doctor, to be a lawyer, to be a pastor.
Kama vile tulienda shule kusoma Kiingereza, kusoma Kiswahili, kusoma biolojia, kuwa daktari, kuwa wakili, kuwa mchungaji.
They were women that went to school.
Kulikuwa na wanawake walienda shule, kazi yao kubwa
Their own job was to stir up grief.
walikuwa ni kuchochea kuomboleza.
When they cry, the whole city cries, including the kings, the presidents, the rulers.
Wakati wanaonesha huzuni na kulia, mji mzima ungelia, hata wafalme, marais, watawala, kila mtu angelia,
Everybody will cry because they have been taught how to cry.
maana wamefundishwa jinsi ya kulia.
That's why God said, the people that have been trained on how to wake up the city,
Na ndio maana Mungu asema watu ambao wamefunzwa jinsi ya kuamsha mji wanahitaji sasa.
I need them now. The question I need to ask, P A G, P A C, PAG, Pentecostal Assemblies of God.
Swali niulize, PAG, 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 Pentecostal Assemblies of God, PAG.
PAG, have you trained your women
Je, mumewafundisha wanawake wenyu jinsi ya kuchochea na kuamsha uvivio?
how to awaken revival? Are we skilled?
Je, tumekuwa stadi?
Do we know what to do to awaken revival?
Je, tunajua cha kufanya ili tukaamsha uvivio?
That is the job God has placed in my heart.
Hiyo ndio kazi Mungu ameweka katika moyo wangu.
A few years ago, I think 2 or 3 years ago,
Miaka 3 iliyopita Mungu akaniambia,
the Lord said to me, apart from what you have been doing,
zaidi ya kile unafanya,
because I have led women's movement in Kenya for 30 years.
maana nimeongoza jumuiya kongamano ya wanawake kwa Kenya kwa miaka 30,
My women's movement turned exactly 30 years last month.
ya kwamba shirika ama jumuiya lake la wanawake limehitimu miaka 30 juzi tu.
So for 30 years, I have been leading women consistently.
Kwa miaka 30 nimekuwa nikiongoza wanawake mfululizo, sijawahi achilia.
I have not disconnected. I started it March 1996 in our house in Nairobi.
Alianza mwaka wa 96 pale nyumbani kwao Nairobi,
And I was doing it every week,
na nilikuwa nafanya kila juma
teaching them on the books of the Bible.
kuwafundisha vitabu vya Biblia.
I started with Nehemiah.
Nilianza na Nehemia, kaenda Ruthu,
I went to Ruth. Then later we moved it to every month.
na kila mwezi tukasonga,
And so every first Saturday of every month,
na kila wakati Jumamosi ya kwanza kila mwezi ningewakusanya wadada kuwafundisha,
I gather women to teach them. And I have done it in and out of season,
na nimefanya katika majira na wakati usio majira, hata wakati wa COVID, wakati kulikuwa kumefungwa,
including during the COVID, when there was lockdown. I was ministering online every month.
nilikuwa ninahudumu kwenye mitandao kila mwezi.
So for the last 30 years, I have not skipped 1 month.
Hivyo kwa miaka 30 sijawahi vuka mwezi mmoja.
Even when I was giving birth,
Hata wakati alikuwa anazaa bado nilikuwa nafanya.
I was still doing it. But just a few years ago, the Lord came again to me and said to me, raise me kingdom women warriors.
Lakini miaka michache tu iliyopita Mungu alinijia akaniambia, niinulie wanawake washujaa wa kifalme.
And I asked God, what do you mean?
Nikauliza Mungu, namaanisha nini?
The Lord said to me, I need kingdom generals in the place of prayer.
Bwana akaniambia, nahitaji majenerali walio mashujaa mahala pa maombi.
And I began what we call kingdom women warriors.
Na nikaanzisha kile kinaitwa ya kwamba mashujaa wa kifalme.
Every quarter,
Kila robo tunakusanyika
we gather to pray. No testimony, no nothing.
kuomba pasi na ushuhuda wala chochote.
No preaching.
Hamna mahubiri,
No anything.
hamna lolote,
It is to pray.
ni kuomba
To build the capacity of women
ili kusimamisha uweza wa mwanamke katika sehemu ya maombi.
in the place of prayer. Non-stop prayer for 3 hours.
Hawasimami kuomba kwa masaa 3 mfululizo.
Out of it, the Lord instructed me to produce prayer manuals.
Baada ya hayo Mungu akaniambia nikaweze kutoa jarida za maombi.
I came with few of them.
Nimekuja na hizo jarida chache,
I'm sure they will not even serve half percentage of you.
najua hata haitafikia nusu yenu, zipo malangoni pale, watoto wangu wako nayo hapo.
They are the gates there. My children are with them there. One is called a call to spiritual awakening.
Ya kwanza inaitwa mwito wa kuamshwa kwa kiroho.